Mtazamaji, bwana Mwijaku anazidi kuvujisha ushahidi mbalimbali wa video ukiwa unamuonyesha Dotto Magari akiwa yuko na warembo mbalimbali, baada tu, na hii ni baada of course, yani hii ni baada ya Mwijaku kutangaza kwamba Dotto Magari ni mwathirika. Kama unavyokumbuka ni kwamba usiku wa kuamkia leo ni kwamba Mwijaku ametikisa mitandao ya kijamii baada ya kuweka wazi taarifa za kwamba Dotto Magari ni mgonjwa wa, yani ni mwathirika, anasumbuliwa na matatizo ya afya kwa namna moja au nyingine, jambo ambalo kiukweli limesikitisha na kushangaza wadau wengi sana huko mitandaoni baada ya kufahamika hivyo kwamba Dotto Magari bwana ni mwathirika. Hiyo ni habari ambayo ilitolewa moja kwa moja na Mwijaku. Sasa kwa accusation kama hizi bwana, ni jambo ambalo linaonyesha kwamba ni hii issue bwana, kwanza kabisa ni kesi inafahamika kwamba kisheria bwana, kumsingizia mtu kwamba ni mwathirika ni kesi, anaweza akakushtaki na ukaingizwa matatani. Lakini kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho amekifanya Dotto Magari, kitu ambacho amekifanya Mwijaku, kama amekuwa na uhakika kiasi hiki, ina maana kwamba huenda akawa yuko real, anajua kwamba ni kweli huyu Dotto ni mwathirika, na ndio maana amekuwa na confidence ya kutangaza hizo habari kupitia ukurasa wake wa Instagram waziwazi. Sasa baada ya kutangaza ni kwamba sasa hivi hapa bwana tumeshuhudia, tumeona vitu mbalimbali hapa. Sasa hivi hapa Mwijaku amekuwa akivujisha video zikiwa zinamuonyesha Dotto Magari akiwa yuko na warembo mbalimbali, jambo ambalo nafahamika kwamba moja kati ya sababu kubwa sana ambazo zinapelekeaga maambukizi bwana ni mambo ya zinaa. Kwa hivyo basi Mwijaku bwana amekuja kama vile na backup ya kuonyesha kwamba huyu Dotto Magari bwana ni alikuwa anaendekeza sana wadada na ndio maana amejikuta ameingia matatizoni kuwa na maradhi hayo ya UKIMWI. Kwa hiyo hapa bwana kuna video mbalimbali ambazo Mwijaku ameziposti zikiwa zinamuonyesha Dotto Magari akiwa yuko na warembo, na katika video hizi bwana ameweka tu hapo emoji ya kusikitika, alafu akakaa kimya, hajaweka caption yoyote. Hii ni video ambayo ameiposti Mwijaku mara tu baada ya kutangaza kwamba Dotto Magari ni mwathirika. Lakini pia baada ya hapo bwana, jambo ambalo tumekuja kulishuhudia ni kwamba wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kwenye comment section hapa. Kumekuwepo na comment nyingi kweli kweli zikiwa zinamuonyesha, zikiwa wadau mbalimbali wakiwa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku anazidi kukitangaza kwamba Dotto ni mwathirika. Moja kati ya wadau ni huyu hapa amesema kwamba bwana dai bwana kweli maskini hana kiapo. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana ila Mwijaku, kwa hiyo hao wote ni wagonjwa, yani hao wadada ambao amewaposti hapo Dotto Magari na wenyewe nao pia ni waathirika. Maana kama Dotto ni mwathirika alafu hao wadada walikuwa naye karibu kiasi hiki, je, na wenyewe hapo ni wagonjwa? Watu wanahoji huko mtandaoni. Kuna mdau mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba da, wadada wa chuo jamani, kama nawaona waliompa huo UKIMWI. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, starehe nilizifanyia papara, nilibadili mademu kama daladala. Kuna mtu amekuja kuandika huu ni mstari ambao upo katika wimbo wa ninao ule wimbo wa Feruze. Umeona bwana? Lakini Issa Tambu, bosi wa Dotto Magari, anazidi kuendelea kumwandama Dotto Magari kama vile kuja kuthibitisha kile anachokizungumza Mwijaku kupitia posti mbalimbali kwenye comment section za Mwijaku hapa. Issa Tambu amekuja tena kucomment, ameandika masikini tamaa zilimponza kwani biashara ilikuwa haimtoshi mwemba. Alafu akasema kwamba bwana ni kilio leo nimelia sana jamani, mimi Dotto ameniuma sana. Umeona bwana, Issa Tambu amekuja kucomment hivyo baada ya Mwijaku kuposti Dotto Magari alivyokuwa anaendekeza wadada. Naam mtazamaji, bwana, moja kati ya story ambazo na make headline huko mitandaoni bwana ni hii story ya Dotto Magari ambapo nadhani watu wengi sana watakuwa wamekutana nayo huko mtandaoni, lakini chanzo cha haya yote unaweza kuwa unajiuliza kwamba yalianzia wapi, lakini alianza kufufua hiyo story ya Dotto Magari kwamba ni anaumwa, yani ni mwathirika, si mwingine bali ni Mwijaku.
Bwana, wadau mbalimbali wanaweza wakawa wanajiuliza kwamba bwana, chanzo cha Dotto Magari mpaka chanzo cha Mwijaku kuamua kutoboa siri ya Dotto Magari kwamba ni mgonjwa mwathirika ni nini? Lakini wadau wengi sana mwanzoni walidhania kwamba huenda ikawa ni kiki, lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda ushahidi unazidi kufunguka, mambo mengi yanazidi kuibuka, drama zinazidi kuwa nyingi, na wadau mbalimbali wanazidi kujiuliza kwamba bwana, chanzo mpaka haya yote yamefikia huku Mwijaku kuamua kumtangazia mwenzie kwamba ni mwathirika, kwa sababu unajua kwamba issue ya maradhi kama haya makubwa obviously huwaga inakuwaga ni jambo ambalo ni private, lakini kwa kitu ambacho Mwijaku amekifanya bwana ni kama vile ameamua kumdhalilisha Dotto Magari. Tunasema kwamba amemdhalilisha kutokana na kwamba bwana, sio jambo la busara sana kuona kwamba mtu anaamua kumtangazia mwenzie, awe ni rafiki awe ni adui, lakini swala la kuweka vitu vyake public, mambo personal kama hayo maradhi ni jambo ambalo obviously lazima litakuwa linawakera watu wengi. Lakini ndo hivyo tena, Mwijaku bwana ameposti video akiwa analia, analalamika, anahuzunika, anasikitika akidai kwamba Dotto Magari bwana ana maradhi mazito na hali yake si nzuri. So bila kupotezea muda bwana, nataka hapa umsikilize Mwijaku mwenyewe akielezea situation ya Dotto Magari kuhusiana na maradhi ambayo yanamsumbua. Alafu then ni kusikilizishe pia vile vile taarifa mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza baada ya Mwijaku kutoa taarifa hizo, kwa sababu drama zimekuwa ni nyingi kweli kweli mara tu baada tu ya Mwijaku kuzungumzia sakata zima la kwamba Dotto Magari bwana ni mwathirika.
Maradhi haya jamani, maradhi. Dotto mgonjwa, Dotto mgonjwa jamani, Dotto mgonjwa, Dotto mgonjwa jamani, Dotto. Ulishindwa kutumia kondom Dotto, unashindwa kutumia protection Dotto. Mungu tunusuru na maradhi haya. Kuchonga kote, unaongea kote, kumbe mgonjwa. Na ujanja wote wa kuzaliwa mjini unashindwa kutumia kinga, unashindwa Dotto. Tutaweka wapi sura zetu Dotto? Dotto kuisha habari yake Mungu wangu. Ah, Dotto mgonjwa.
Naam, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa Mwijaku. Amedai kwamba Dotto bwana ni mgonjwa, ameshindwa kutumia kinga, ameshindwa kutumia kondom, jambo ambalo linaeleweka kwamba kama amesema kwamba ameshindwa kutumia kinga moja kwa moja bwana, hiyo inaonyesha kwamba ni mwathirika. Hivyo basi baada ya Mwijaku kuja kutoa taarifa hizo ni kwamba wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao bwana kufuatia kwa hizo taarifa ambazo Mwijaku ameziweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo hapa bwana kwenye comment section tunakutana na comment mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa mfano hapa bwana kuna bosi wa Dotto Magari. Huyu bwana huyu anafahamika kwa jina la Isa Tambu. Isa Tambu bwana amekuja hapa ameweka na yeye pia maoni yake kwenye comment section, akiwa na yeye pia kama vile kwa namna moja au nyingine anasadiki kile ambacho Mwijaku amekizungumza kuhusiana na hali ya Dotto Magari. Umeona bwana, Isa Tambu tunafahamu kwamba ndiyo mtu wa karibu zaidi wa Dotto Magari. Kwa hiyo hii comment ya Isa Tambu hapa imekuja kama vile kuconfirm, yani imekuja kama vile kuweka muhuri, kugonga muhuri, kuweka stamp kwamba kile kinachozungumzwa bwana huenda kikawa ni kweli. Isa Tambu amekuja hapa amecomment, ameandika maskini Dotto Magari. Alafu Mwijaku mwenyewe amekuja hapa naye pia amecomment, ameandika kwamba bwana watu Kuna MWIJAKU amekuja kumjibu Issa Tambuu hapa. MWIJAKU amekuja kumjibu Issa Tambuu, ameandika kwamba watu watakulaumu sana, umeshindwa kumshauri. Umeona bwana, ni kwamba MWIJAKU anamlaumu, anasema kwamba watu watamlaumu sana Issa Tambuu kwamba ameshindwa kumshauri DOTTO MAGARI kuhusiana na sakata zima la swala la kujikinga dhidi ya maambukizi. Aristote, mmoja kati ya wadau wengine hawa wa mitandao ya kijamii, naye.